Taarifa za KTN leo, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Vazi la ngozi lenye umuhimu katika jamii ya Kalenjin maarufu kama Sambut limerejeshwa kwa Mzee Kimitei Kiplagat ambaye ndiye mmiliki rasmi. Vazi hilo linalotumika katika sherehe za kitamaduni lilitumiwa kwa njia isiyokubalika kitamaduni kumfanya naibu wa rais William Ruto mzee wa jamii ya Tugen.
Wazee wa jamii ya Tugen wakiwa wamekaa sako kwa bako jioni ya Jumamosi, suala nyeti likiwa vazi la ngozi lililopotea mwezi wa Disemba na baadaye kuonekana naibu wa rais William Ruto akiwa amevalishwa. Ndilo jambo ambalo lilizua mjadala baina ya wazee hao.
Kwanza umuhimu ya hii kitu, hii ni asset, hii ni urithi. Nikipewa hii hata bila kupewa shamba niko sawa. Sababu hii kitu ni ya baba ya
Japo mzee Jonah Talam aliyekuwa ameomba vazi hilo na kupeana bila ruhusa ya mzee Kimitei kuomba radhi, alikuwa na wakati mgumu, wazee wakiwa na nia ya kubaini ukweli wa mambo na jinsi kizaazaa kilitokea.
Nilisikia hiyo kitu imerudi. Nikaamuka asubuhi, nikaenda kuangalia, nikasema hii kitu ni ukweli ni yake.
Baada ya mazungumzo kufanyika kwa zaidi ya saa 3, mzee Kimitei aliletewa vazi lake ambalo lilirejeshwa siku chache baada ya ripoti kutokea kwenye vyombo vya habari kwa wasimamizi wa naibu rais walikosa kurejesha kwa mzee.
So leo nimefurahi tumepata nguo ya mzee na amerudishwa na ndugu yangu Chona, na tumesamea Chona.
Mzee huyu mkongwe alionekana kuwa na furaha hatimaye baada ya kupokea vazi lake la kitamaduni ambalo kwa miezi 5 limempa wasiwasi.